Amekuja hapa mtu mmoja ambaye hata jina lake simjui. Simjui jina lake, akaja hapa akasema eti mbunge wenu Tulia ni katika watu ambao nchi hii wao wanaonekana ni waovu sana. Nikasema aka, we una haki gani ya kujihesabia mbele ya Mungu? We umekuwa Mungu, unajua mwenye haki na asiye nayo. Hapa Mbeya mjini tutawanyoosha. Mkoa wa Mbeya tutawanyoosha. Nchini hapa Tanzania CCM tutawanyoosha. Wakae sawa. Walikuja hapa wakapiga maneno Jumamosi iliyopita, ni siku 7 toka leo. Wamepiga maneno wakaondoka. Asa nikasikia habari, maana mimi muda wa kuwasikiliza sina, watu wanaongea upupu sina. Sasa akapita mtu hapa, oh, mimi ndio niliyepiga kelele ya barabara njia 4. Nikasema kumbe ulipiga kelele, wacha tukuonyeshe kazi. Mimi nilipiga kelele, oh, maji mto Kiwira, mbona ukuleta? Wacha tukuonyeshe kazi. Mkataba wa Kiwira bilioni 117 zimekuja hapa na mradi unaendelea. CCM oye! Tulichoahidi wananchi ndicho tunachowapa. Kama wewe ulipiga kelele, sisi tunafanya kazi. Kelele piga wewe, sisi tunafanya kazi. Mbeya oye! Mbeya oye! Sisi hatupigizani kelele na debe tupu haliachi kutika. Mbeya oye! Kwa hiyo ndugu zangu, kelele za debe tupu ndizo zinazotika, lakini sisi watu wa kazi debe letu limejaa, halipigi kelele. Mbeya oye! Ndugu zangu, nimetaja hayo mawili kwa sababu ndo amesema sema sana hapa. Kwa hivyo barabara itajengwa na inajengwa, rais akiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Wakati wewe ukipiga kelele, marais walikuwepo na haikujengwa. Wakati mimi ninayefanya kazi, Mheshimiwa Rais akizileta salamu zake ndizo ninazowapa wana Mbeya. Mheshimiwa Rais amewaelewa ninyi na mbunge wenu, barabara njia 4 inakuja. Mheshimiwa Rais Samia amewaelewa ninyi na mbunge wenu, maji kutoka mto Kiwira yanakuja. Anakuja mtu anazungumza habari ya kelele, wacha tumweleze habari ya kazi. 2020 wakati akizunguka huko kupiga kelele, huyo debe tupu akasema, oh, mimi niliomba maji bungeni, tukamletea ushahidi bwana. Mimi niliomba umeme bungeni, tukamletea ushahidi. Huyo akalala mbele na kelele zake. Umeme wa 27,000 ambao uko kwenye kata zetu za pembezoni, mimi ndiye niliomba bungeni. Umeme ule mkataba umeshasainiwa na madiwani hapa ni mashahidi. Umeme unatembea huko kwenye kata zetu za pembezoni na wanalipa 27,000. Asikudanganye mtu, Mbeya hatutaki debe tupu linalotika, tunataka kazi.
Hatupoi.
Mtu yeyote mstaarabu alipaswa akisimama hapa aseme yeye miaka 10 alifanya nini. Kasimama hapa anasema hajaona jipya isipokuwa bajaji. Basi hata hizo bajaji umeziona we, ushakopesha hata sindano basi. Leo tumekusanyika hapa, nawaambia hizo milioni 100 zinatolewa bure, ni mitaji kwa kina mama, sio mikopo. Wana Mbeya mjini tunataka kazi. Maneno peleka mbele. Mbeya oye! Mbeya oye! Niendelee ama nisiendelee? Niendelee ama nisiendelee? Sasa ndugu zangu, sekta ziko nyingi, lakini sekta zote za huduma Zinahudumiwa vizuri na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Hasa nikasikia mtu hapa anajitapa, oh, unajua watu hawa watu wasio na heshima. Waziri ni kiongozi nchi hii, spika ni kiongozi nchi hii. Ukisema hakustahili, wewe unajua itifaki kuliko mie? Wewe unajua itifaki kuliko mie? Waziri aje hapa kusaini mkataba, nimpe salamu za rais. Kwa hiyo wewe ufikiri rais mimi siongei naye? Ama ufikiri kwamba rais mimi simpigii simu? Aya, wacha wewe unampigia simu, mie napigiwa na rais. Maana kuna watu wanapenda sana kujipa umuhimu. Wewe simu yako moja tu kupokelewa ushaona shughuli. Rais wetu ni mstaarabu, anaimarisha demokrasia, anapenda watu wote. Usilitumie jina la Mheshimiwa Samia vibaya. Usilitumie jina la Samia vibaya kana kwamba viongozi wa CCM wa mkoa huu akimpigia simu labda apokei, anapokea yako. We nani? Kama anapokea yako basi viongozi wa CCM ujue yeye ndo anawapigia. Sasa usijipe hapa umaarufu wa kumtajataja rais, tuachie rais wetu. Mbeya oye! Mbeya oye! Ndugu zangu, hawa watu nilikuwa naeleza kuhusu itifaki, muielewe. Anapokuja hapa Mheshimiwa Waziri anakuja kumwakilisha rais. Anapokuja hapa waziri kusaini mkataba, amekuja kwa niaba ya rais. Rais ndiye kiongozi wa serikali na ndio rais wa watu wote. Sasa usijipe wewe umuhimu kujifanya wewe unajua itifaki.